Hali ya hewa ya jiji la Los Angeles ambalo ndio jiji kubwa kwa California, ambayo kwa sasa ni centigrade 17, lakini upepo ukiwa unavuma kwa spidi ya kilomita 6 kwa saa na unyevunyevu angani ukiwa ni 84%. Huenda ndio sababu ambayo imeweza kuathiri afya ya Harmonize. Harmonize akiwa katika eneo hilo la Los Angeles ambalo lina takriban ukubwa wa kilomita 1302 ambalo liliweza kupewa mamlaka hiyo ya kuwa jiji toka Septemba 4 mwaka 1781. Kuna hii screenshot ambayo inasambaa sana kwamba ameweka status akiwa ameandika sick, lakini ameweka vile visindano. Si unajua mtu akiwa anaumwa na nini. Ni moja kati ya status ambazo zimesambaa sana kuonesha kwamba hali ya kiafya ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania. Namzungumzia CEO wa lekalaba ya KMW, wengi tukifahamu kama Konde Music Worldwide, au unaweza ukamuita Itimika wa ngoma ya Teacher, ambayo imetazamwa na watazamaji zaidi ya milioni 4,900,000 katika mtandao wa YouTube, ikiwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo na imepata likes zaidi ya 66,000 ngoma hiyo ya Teacher, na huku dislike zaidi ya 4,300 zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini comments 9,600 zimeweza kuhusika kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Jeshi. Sasa najua kuna kitu ambacho nahitaji ukifahamu kuhusiana na afya ya Harmonize na maendeleo ya kimuziki ya mtu mzima Jeshi kutoka hapa hapa Elly Media. Sasa utafanyaje? Kaa karibu na mimi mwanzo mpaka mwisho, naenda kuunlock yale mainformation yote makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, from Monday to Sunday. Lakini mwishoni mwa video usisahau kudropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka kwamba tutashajiunga na Fundamental Media na yale mainformation yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiweza kuya access hapa hapa Elly Media. As you know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Nazungumzia ile ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. For the first time mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir aliweka kambi yake katika jiji ambalo linafahamika kama Phoenix, Arizona, yeye pamoja na timu yake wakaweza kusettle pale, lakini baadaye hivyo wakaona michongo haikae poa, wakaona bora waji multiply by zero kutoka pale Phoenix, Arizona mpaka wakamove kwenda mpaka eneo ambalo linafahamika kama Miami, na ndo sehemu ambapo walifikia kwenye nyumba ya mwanamuziki mkongwe na si mwingine mtu mzima Jennifer Lopez. Baada ya kuwa ameingia katika eneo la Miami, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir pamoja na timu yake nzima, namzungumzia Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, namzungumzia mtu mzima DJ7 Worldwide, Jablant, moja kati ya mafotografa bora, mtu mzima DJ Storm 6, moja kati ya mapromota bora. Baada ya kuweza kumove nao kutokea eneo ambalo linafahamika kama Phoenix kuja Miami, waliweza kuweka kambi, na kikubwa ni kwamba mtu mzima Jeshi, taarifa njema tulionayo ni kwamba anatengeneza documentary ya maisha yake kutokea yeye akiwa USA katika ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir ameweza kuquit kutokea Miami kwenda Los Angeles, lakini hii screenshot imeanza kusambaa muda mchache baada ya Harmonize kuwa ameingia maeneo ya Los Angeles. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hali ya kiafya ya mtu mzima Jeshi Tembo, japo hajathibitisha kupitia katika Insta story wala kupitia katika Instagram, lakini watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hali ya kiafya ya mtu mzima Tembo Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir all the way from Mtwara, Tanzania, huenda imeweza kubadilika kutokana na hali ya hewa, kutokana kwamba ukiwa umesettle sehemu fulani umeweza kuadapt climatic condition ya eneo fulani, alafu ukibadilisha, mwisho wa siku inakuja na kuletea shida. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ni climatic condition ambayo huenda imembadilisha kiafya na mpaka akaweza kupita katika WhatsApp status na kuweza kuandika sick. Na kikubwa pia, licha ya kwamba kuna tetesi za kusema kwamba ni mgonjwa na nini, lakini yeye kupitia katika Insta story ameweza kuthibitisha kwamba amefika katika studio kongwe kabisa ambazo zilianzishwa mwaka 1921, ni studio za Universe Studios ambazo zinapatikana kule Hollywood, Los Angeles, California. Lakini licha ya hivyo, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir ameweza kufika maeneo tofauti tofauti na kuweza kushare moments hizo kupitia katika Insta story yake mapema leo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kikubwa ambacho Tunakitegemea ni kwenda kumwombea Jeshi aweze kufikisha game ya muziki wa Bongo Flava kule ambako tunategemea game iweze kufika, azidi kufanya mambo makubwa na aweze kufungua milango kwa wale vijana ambao wamekuwa wakimtegemea day and night na kila kitu ambacho amekuwa akikifaa from morning till evening, from January till December, from Monday to Sunday. Amekuwa ni wakati ambao wana hustle day and night kuona kama tuweza kuifikisha game ya muziki wa Bongo Flava ile sehemu ambayo imekuwa inastahili kufika. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako tuweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tutashajiunga familia yetu Elly Media na yale infotainment yote makale ambayo unastahili kuya access utakuwa ukiya access hapa hapa Elly Media. Shout out kwa wanetu ambao wamekuwa mkishow love, nazungumzia wanetu kutokea 256 Uganda, lakini wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then, lakini bila kuwasahau wanetu kutokea Rwanda na Burundi, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love vya kutosha. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya kesho mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali atapata nafasi ya kuweza kusimama katika jukwaa moja kule Los Angeles, na hii ni tamasha ambalo limeandaliwa na Waganda wanaoishi kwenye diaspora kwa ajili ya kuweza kusherehekea uhuru wao. As we all know kwamba Uganda iliweza kupata uhuru wake tarehe 9 Oktoba mwaka 1962. Kwa hiyo kesho Waganda ambao wanaishi maeneo ya USA wamejiorganize na kuweza kutengeneza concept yao ambayo itafahamika kama Uganda Independence, ambayo wataweza kuisherehekea kule Los Angeles, na mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, ni mmoja kati ambao amekuwa invited na ataweza kufaa vyedi katika tamasha hilo. So let us wait and see tuone kidogo kita happen, lakini kikubwa all you got to do ni kwamba utanidropshia maoni yako kwenye comment section hapo, kulike, share na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Kama kawaida yetu hatukosagi kuwapa shout out wale wanetu ambao wamekuwa wakishow lile love la kutosha kupitia katika comment section, na mtu ambaye amecomment naenda kukusomea hapo. Kuna watu ambao wameweka comment zao. Shining ziende kwa Chocolate Vivian, mmoja kati ya watu ambao ameweka comment yake Bia Mungu Nene, lakini Mtuli Boy ni mmoja kati ya watu ambaye amecomment pia. Shout nyingi ziende kwa Simon Ilungu, lakini Kafa Sinkolongo. Shout nyingi ziende kwa East Vines Moses Baruan. Shout nyingi ziende kwa Samejima Motors, lakini shout nyingi pia ziende kwa Lukia Al. Shout nyingi ziende kwa Doto Marco, lakini Paul Kaluma. Shout nyingi pia ziende kwa 24 Media. Shout nyingi ziende kwa Fadhili Munuhundu, Badhili Clement. Ni watu ambao wameweka comment zao kwa comment section. Usisahau kudropshia maoni yako kwa comment section, itakuwa ni muhimu sana, lakini kumbuka ukilike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Shout kwa wanetu ambao mmekuwa mkishow love now and then, sisi tumekuwa tukiappreciate lile love ambalo mmekuwa mkitushow, na sisi hatukosagi kuweza kureply zile comments zako ambazo zinatujenga, lakini pia tuna mamlaka ya kuweza kuondoa zile comment ambazo zinakuwa haziendani na sisi. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.